Uwepo na nguvu ya kuweza kupushi mambo yaweze kutokea. Kamwambia Hezekia, sema siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wataki kuzaliwa wala hapana nguvu za kuwazaa. Tunahitaji nguvu ya kuweza kufanya vitu viweze kuonekana katika mwezi huu wa 9. Sema amina. Nifuatishe maombi haya, sema kwa damu ya Yesu. Siku ya leo ninaomba rehema zako na neema yako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya rehema na neema yako juu ya maisha yangu, kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Ee Bwana Yesu, leo hii ni siku ya maandalizi ya neema yako ya mwezi wa 9 ambao ni mwezi wa 7. Kwa damu ya Yesu ni mwezi wa kukusanya, ni mwezi wa kukamilisha yote ambayo hayajakaa sawa katika maisha yangu. Kwa rehema zako na neema yako, asante Bwana Yesu kwa sababu umenifungua katika jina la Yesu. Amen. Naomba uketi pale ulipo. Haleluya. Naomba kikapu tukusanye haya mambo 7. Naomba kikapu tukusanya vitu 7 hivi. Amen. Tunapokuwa katika mwezi wa 9, manake kiroho tumeingia katika mwezi wa 7. Na mwezi huu kwa Kiebrania ulikuwa unaitwa Tisri. Tisri. Ndio huo mwezi wa 7. Mwezi huu ulikuwa ni mwezi ambao wana wa Israeli walikuwa wanaweza kukusanya. Kitabu cha Ezra, Ezra 3 mstari wa kwanza. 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 Ezra 3 mstari wa kwanza.
Ezra 3 mstari wa kwanza.
Ndio.
Hata ulipowadia mwezi wa 7,
Hata ulipowadia mwezi wa 7,
wana wa Israeli walikuwapo katika miji yao,
wana wa Israeli walikuwa katika miji yao,
watu wakakusanyika pamoja huko Yerusalemu
watu wakakusanyika wote pamoja huko Yerusalemu Kama mtu mmoja.
kama mtu mmoja.
Mwezi wa 7 ni mwezi wa kukusanya. Sema amina. Kwa tunaenda kukusanya yote ambavyo vilikuwa vimetawanyika, ambavyo vilikuwa havipo, tunaenda kuvikusanya vyote. Sema amina. Kwa mwezi wa 7 ambao tunaoingia, ambao ni mwezi wa 9 kwenye kalenda yetu, lakini kiroho ni mwezi wa 7 katika kalenda ya Kiisraeli. Kwa hiyo tunaenda kukusanya. Kwa hiyo mwezi wa 9 ni mwezi wa kukusanya yote ambayo yalikuwa yametawanyika kwenye maisha yetu. Sema amina, sema amina. Lakini mwezi wa 7 ni ambao tunaenda Kufufua vilivyoweza kuwa vimekufa. Kwa mwezi wa saba kuna vitu ambavyo vilikufa ndani ya maisha yetu. Mungu anaenda kuvifufua vyote ambavyo vilivyokufa. Kwa hiyo tunaenda kukusanya na vile ambavyo vilivyokufa vinaenda kufufuliwa katika mwezi wa saba. Kwa hiyo sasa kuanzia Jumanne, Jumatano, kuanzia Jumatano tutakuwa na lisali moja. Kuanzia Jumatano tutakuwa na lisali moja la kuweza kuipata hiyo nguvu. Itakuwa ni maombi ya Mungu achie nguvu ya kupushi vitu viweze kwenda. Kwa hiyo Jumatano saa 12, Alhamisi saa 12, Ijumaa saa 12 za jioni, siku zote hizo saa 12 tutakuwa na maombi mahali hapa. Sijasikia amina. Haleluya. Tutakuwa na maombi ambayo yatakuwa ni maombi ya nguvu ya kuweza kupushi vitu viweze kwenda. Kuna vitu ambavyo haviendi, kuna vitu ambavyo vimetawanyika vinatakiwa vikusanywe, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vizaliwe tena. Kwa tunaanza maombi yetu kuanzia Jumatano saa 12, Ijumaa tutaenda kuangalia Jumamosi tunaiwekaje, lakini kuanzia Jumatano saa 12 tutakuwa na maombi ya kuweza kupushi ili vitu viweze kuzaliwa. Na leo tuliona Isaya 37 mstari wa 3 tumesoma, wakamwambia Ezekieli, sisi siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matara, maana watoto wako tayari kuzaliwa wala hapana nguvu ya kuwazaa. Tunahitaji nguvu ya kupushi. Anapozungumzia nguvu ya kuzaa, wamama tunajua unapokuwa katika hali ya ujauzito na ni hali imefika, wale manesi wanakuambia push. Ndio hiyo nguvu ambayo tunayohitaji ya kupush ili vitu viweze kwenda. Sasa anasema kwamba watoto wapo tayari kuzaliwa, njia imefunguka, ila mama hana nguvu ya kupush. Kwa tunatafuta nguvu ya kuweza kupush ili mambo yaweze kuzaliwa, ili mambo yaweze kuonekana. Kwa hiyo tunaanza mwezi wa 9, na mwezi wa 9 tukiacha Jumatatu na Jumanne, kuanzia Jumatano tutakuwa na maombi ya kupush ama maombi ya nguvu. Lakini pia tutakuwa na maombi sasa na Ezekieli 37 pia. Isaya ni 37 na Ezekieli ni 37. Ezekieli 37 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Ezekieli 37 mstari wa kwanza na kuendelea.
Ezekieli 37 mstari wa kwanza na kuendelea.
Ndiyo.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho.
akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Akaniweka chini katikati ya bonde, na limejaa mifupa.
Akanipitisha karibu nayo pande zote.
Akanipitisha karibu nao pande zote.
Kama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda,
Palikuwa na mifupa mingi,
nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
nayo ilikuwa mikavu sana.
Amen.
Hiyo mifupa ilikuwa mikavu sana. Haleluya. Bonde la mifupa mikavu, kama watu waliokufa, sio leo wala jana, sio mwaka jana, ni miaka mingi. Kuna vitu ambavyo miaka mingi vishakufa juu ya maisha yako, tumaini hauna. Kuna watu hawana tumaini la ndoa zao, washakata tamaa kwa habari ya hiyo ndoa. Kuna watu washakata tamaa kwa habari ya maisha yao ya kibiashara. Kuna watu washakata tamaa kwa maisha yao Ya kiuchumi, kwa habari ya watoto. Hilo ni bonde ambalo lina mifupa mikavu sana. Kwa hiyo tunapoenda kwenye maombi, Mungu anatupa nguvu ya kusema neno kwenye bonde la mifupa mikavu.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu,
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, iambie, enyi mifupa mikavu. Toa unabii juu ya mifupa hii. Kuna vitu ambavyo vinahitaji neno la unabii ili viweze kufufuka. Hakusema ombea hii mifupa, akasema toa neno la unabii. Kwa mwezi wa 9 kuna mambo ambayo yatasimama kwa sababu kutakuwa na neno la unabii itakayosimama juu yako ili kuweza kufufua hivyo vitu viweze kufufuka.
uiambie, enyi mifupa mikavu,
Waambie enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya:
Bwana Mungu anaambia mifupa hii neno hili,
tazama, nitatia pumzi ndani yenu,
nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi.
nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu,
Nami nitatia mishipa juu yenu,
nami nitaleta nyama iwe juu yenu,
nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi,
na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
nami mtajua mimi ndiye Bwana. Haleluya.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Nikatoa unabii kama nilivyoambiwa.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, ndiyo, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, ee pumzi, ukawapuzie hao waliouawa wapate kuishi.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Ndiyo.
Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa.
Ndiyo.
Basi tabiri uwaambie hivi, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Nitafungua makaburi nami nitawapandisha. Yaani mlikuwa mmekufa, lakini nitawatoa kwenye hiyo ufu katika hali ya kufa na kuwapandisha juu. Naomba usimame pale ulipo, simama pale ulipo. Jumatano saa 12 tutakuwa na maombi. Ijumaa, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa tutakuwa na maombi mahali hapa, maombi ambayo ni ya nguvu, ni ya nguvu. Kuna vitu vilivyokufa vinahitaji vifufuliwe ndani ya maisha yetu. Kuna mambo ambayo yalikuwa hayajakaa sawa, yanahitaji kukaa sawa. Nifuatishe maombi, asema: kwa damu ya Yesu ninajipatanisha na neno lako mchana wa leo, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya rehema zako na neema yako juu ya maisha yangu. Ee Bwana Yesu, asante leo kwa sababu leo hii umeniandaa kwa ajili ya mwezi wa 9, maana mwezi wa 9 ni mwezi wa ukamilifu, ni mwezi wa vitu kuzaliwa tena, ni mwezi wa vitu kufufuka tena, kwa rehema zako na neema yako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mwezi huu katika jina la Yesu. Amen. Sema amina. Sema amina.
Zako na neema yako juu ya maisha yangu, uyaponye maisha yangu kwa damu yako iliyomwagika msalabani, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya rehema zako na neema yako juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya yote uliyoyafanya juu ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Kwa sadaka yako, kwa sadaka yako, tumtolee Mungu sadaka. Kwa sadaka yako, baada ya sadaka yako nitaomba na mtu mmoja mmoja kama vile tulivyokaa kwa ajili ya Mungu akuandae kwa ajili ya Jumatano. Kwa sadaka yako mtolee Mungu matoleo yako. Simama pale ulipo, ukiwa tayari, tuanzie kule nyuma. Kwa sadaka yako, ukishatoa sadaka yako, naomba niungane na wewe mahali hapo, niombe na wewe kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya mwezi wa 9. Mwezi wa 9. Siku ya Jumatano itakuwa ni siku ya kuwekwa wakfu kwa ajili ya kuweza kupokea yale ambayo Mungu anaenda kuyazaa ndani ya maisha yako. Sema amina.
Amen.
Utakuwa na mafuta, utawekewa mafuta kichwani mwako, ishara ya kuwekwa wakfu kwa ajili ya kupokea yale ambayo Mungu anaenda kuyatenda katika mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ni mwezi ambao tunaachilia neema ya Mungu ya kuzaa vitu. Lakini kumbuka, baada ya mwezi wa 9 kupita, unakuwa na miezi mitatu. Hii miezi mitatu ni miezi kwa ajili ya ushuhuda mkubwa wa mambo makubwa Mungu aliyotenda. Inawezekana huna ushuhuda kwa mwaka huu, lakini nataka nikwambie, ukiuzulia mwezi wa 9 maombi yetu haya, miezi mitatu itakuwa ni ya maajabu ndani ya maisha yako. Miezi mitatu itakuwa ni miezi ya ushuhuda mkubwa juu ya maisha yako. Miezi mitatu iliyobaki, yani kuanzia mwezi wa 10, wa 11 na 12, hii miezi utashuhudia mambo makubwa Mungu ameyatenda juu ya maisha yako, na utakuwa ni mwaka ambao sio wa kawaida. Sema amina. Sijasikia amina, sema amina. Chukua sadaka yako sasa, tolee Mungu. Alafu baada ya hapo nataka niungane na wewe hapa, niombe na wewe, kwa sababu mwezi wa 9 tunaenda kuonana kuanzia Jumatano. Chukulia ni siku mbili tu zinapita, lakini Jumatano tunaanza maombi yetu ya nguvu, Mungu kutia nguvu, nguvu ya kupushi mambo yaweze kuzaliwa, yaweze kuchipuka. Amen. Karibu.
Oh, maisha. Jamani, Yesu anafanya tena tena. Uliyenijua jana, leo sasa ona, kila kona amebadilika. Anafanya tena na tena, anafanya tena na tena, kaondoa aibu yangu yeye, amefanya tena na tena, amefanya tena tena, amefanya tena tena tena. Nina ushuhuda, nina ushuhuda. Huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena, anafanya tena na tena. Kaondoa aibu, kaondoa aibu, karejesha heshima, kanifuta machozi, karejesha furaha. Yesu amenitendea, amenitendea, amenitendea. Nina ushuhuda. Huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena, anafanya tena na tena. Mikono juu, Yesu we, Yesu we, asa nikabona Yesu we. Huyu Yesu we, huyu Yesu we, kanifuta machozi yangu Baba. Huyu Yesu we, kaondoa aibu yangu jamani we. Huyu Yesu we, huyu Yesu we, huyu Yesu we. Huyu, huyu,
Bwana kwa ajili ya watoto wako. Hata wewe ambaye labda uko hapa, watoto wako hawako hapa, lakini hapa katikati kuna mzazi ambaye ni mama wa watoto hawa. Furaha alionayo na ushuhuda huu, na wewe kwenye uzao wako iwe hivyo. Sema amen.
Amen.
Yes, piga makofi tena furaha. Karibu mama, useme kidogo.
Mimi sina la kusema zaidi, namrudishia Mungu sifa na utukufu. Kama mlivyoona, nawasindikiza watoto wangu, nikiomba mkono wa Mungu uzidi kufuatana nao na kusudi la Mungu katika maisha yao lipate kutimia. Naombea hata watoto wote na ndugu zangu, msikate tamaa, kwa sababu mimi shuttling za kwenda shuleni zilikuwa kawaida mpaka walimu ilifika mahali wanafikia bali natunga na naandika maripoti makubwa, narudi, hawataki kuruhusu mtoto huyu, kila mara leo ni off, leo ni off, wakasema ni mchezo, lakini nilijua ni shetani. Watumishi wa hapa, nashukuru madhabahu hii kwa sababu walikuwa wanaomba nami online, saa ingine nakuja na mtoto hapa na uniform, tunaomba, nikamwamini Mungu na amefanya vizuri sana. Sasa hivi ameenda university. Namshukuru Mungu, nasema asanteni ndugu zangu kwa kunitia moyo, mlikuwa pamoja nami. Nilikuwa nalia kila siku, nasema kwani nitatoa watoto mimi hapa, mbona kama jaribu ni kubwa, lakini Mungu amenitendea. Nataka niwatie moyo pia kwamba hakuna siyowezekana kwa Mungu, yote kwake yanawezekana. Endeleeni kumwamini tu, mkisema kwamba Mungu umenipa watoto wao ni zawadi na utakusudi lako katika maisha yao litakwenda kutimia. Amen and amen and amen.
Amen. Tuongeze makofi. Mungu tendo hili kubwa. Usiondoke, tutaomba. Usiondoke kwanza. Sikustahili jambo hili, nimelipata bure. Sasa najua, sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma. Nyosha mkono mmoja kusema hivi vyote, hivi vyote vyatoka wapi? Hivi vyote vyatoka. Nasema ni huruma, nasema ni huruma tu, nasema ni huruma. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Inapotangazwa ushuhuda kama hivi, huwa ni ishara ya vita, kwa sababu adui hafurahi. Kwa lazima tuombe maombi ya ulinzi juu ya shuhuda hizi, zikawe nguzo za usalama na kiroho cha watoto wa Mungu hawa walioshuhudia, ili yale maasira ya shetani yasigeuke kwamba umeenda kusimama madhabahuni ukatoa sadaka. Tuombe Bwana abariki kuwa na ungamano la sadaka, lilinde huo ushuhuda, ili siku zote uwe ni ushuhuda unaookoa wengi. Hebu sema Bwana Yesu, wanyoshe mikono hapo. Sema Bwana Yesu Kristo, kupitia ushuhuda huu na sisi kama kanisa tunalituma neno juu ya ndugu zetu hawa, neno la ushindi, neno la ulinzi, neno la usalama. Roho Mtakatifu awawekee ulinzi, awawekee uzio, ili mishale ya adui na roho za malipizi zisipate nafasi katika maisha yao. Linda ushuhuda wao, linda ushuhuda wao, na uzidi kuwapandisha katika viwango vingine. Sema tena, kwa viwango vingine, katika jina la Yesu, kuanzia sasa na hata milele, wakafurahi juu ya wokovu uliowapatia katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi kwa ajili yao. Mnaweza kwenda kuketi na Mungu awabariki. Ongeza makofi mengi kwa utukufu wa Bwana. Basi tutumie wakati huu kutambua wageni walioabudu pamoja nasi. Kama upo hapa ni mgeni, ni mara yako ya kwanza, tuone mkono wako juu namna hii. Karibu. Ama ulisafiri umekuwepo. Yes, tunaona mikono. Tupige makofi kwa ajili ya Yes, tupige makofi.
Na uliye karibu, fanya desturi yetu, mpe mkono huyo ndugu, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Hicho kiti ulichokalia, ikiwa itakupendeza, kiwe cha kwako, na Mungu akubariki. Watu hawasemi, mwambie na Mungu akubariki. Tupige makofi kwa ajili yako. Yes. Wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua, wakabarikiwa. Kwa hiyo ni neema sana kuwa kupata utembeleo. Baada ya ibada tutakutana na katibu wa kanisa letu Madam Linda, naomba mpunge mkono hapo ili kuweza kusalimiana na kupata mawili matatu yanayohusu kanisa letu. Jina la Bwana libarikiwe. Yes, kama tulivyosikia Jumatano saa 12 jioni, Alhamisi saa 12 jioni na Ijumaa saa 12 jioni tutatumia saa moja kuwa mahali hapa kwa ajili ya maombi maalum na kupata muda na Bwana kuongozwa na mtumishi wake ambaye yuko mahali hapa, Prophet Daudi Taji. Kama umelielewa tangazo hilo sema amen. Mwambie jirani yako umelielewa hilo tangazo. Mwambie akwambie tunaanza siku gani? Jumatano. Saa ngapi? Saa 12 ya kizungu. Mwambie ya kizungu. Tutakuwa hapa mpaka saa 1 kamili tukiomba na Bwana atatenda kwenye maisha yako. Mwambie sasa Bwana naenda pale na nasema lazima kieleweke. Sema tena lazima kieleweke. Kitaeleweka kwa jina la Yesu. Piga makofi ya imani kwa sababu tayari kimeeleweka. Lazima usindikize na neno, na ndivyo inavyokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi usimame hapo ulipo tuende kufunga ibada yetu. Yes. Neno ambalo tunakuacha nalo kama msingi, Isaya 54. Ukienda ukaisome vizuri nyumbani. Tungekuwa na screen ingerushwa hapo, lakini nitakusomea uitike na uielewe kwamba ni maagano ambayo Bwana ameshafanya kwa ajili ya maisha yako. Anasema, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu na malango yako ya almasi na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo, na watoto wako, sema watoto wangu, wewe ifanye yes, sema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Yaani uzao wako ndio anachomaanisha hapo, yale utakayoyazaa yanayozaliwa ndani yako, yale maono, ule utimilifu wa maono yako, utimilifu wa ndoto zako, hao ni watoto wako, hao ni mazao yako ambayo vimetoka ndani yako. Hebu sema I possess, ninamiliki kwa jina la Yesu. Anaendelea sema na mipaka yako, sema mipaka yangu yote ya mawe yapendezayo. Mawe ni uimara na ushujaa. Sema uimara, nitaimarika katika jina la Yesu. Anaendelea mstari wa 13, na watoto wako wote, sema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, watafundishwa na Bwana. Inayo maana ya ulinzi na mtembeleo wa Bwana katika jina la Yesu. Sema amen. La mwisho anasema na amani ya watoto wako, sema na amani ya watoto wako itakuwa nyingi, itakuwa nyingi. Piga makofi ya imani katika jina la Yesu. Nyosha sema mikono tumshukuru Bwana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa wema wako ambao umeutenda mahali hapa. Asante kwa fadhili zako ambazo ni nyingi mno, kama mvua ishukavyo toka mbinguni kuja kwenye ardhi, na neno lako, maneno ya kinywa chako hayatarudi bure, ni lazima yatatimiza lililosema na kutenda yale yaliyoagizwa. Asante Bwana kwa sababu ibada hii ya leo imeweka alama kwenye maisha yetu, imeweka alama kwenye kiroho chetu, imeanzisha jambo jipya kwenye maisha yetu. Tunatoka mahali hapa tukiwa watu tulioimarika katika nyumba yako. Tunaondoka mahali hapa tukiwa tume-embrace, tumekumbatia shuhuda zako na yale yote yaliyoachiliwa katika madhabahu hii katika siku hii ya leo. Kuanzia sasa na hata milele, maisha yetu yanalindwa na wewe. Kuishi kwetu kunakuwa kuna faida kwa sababu tuko chini ya mbawa zako, maana kivulini pa mbawa zako ndipo mahali petu salama. Asante Bwana hata kwa ajili ya wiki yote inayokuja. Tunaileta wiki hiyo mikononi mwako, ikawe ni wiki ya ushindi, ikawe ni wiki ya taarifa njema, taarifa.
Nzuri na za kujenga. Ikawa ni wiki ya utimilifu kama ambavyo tumesoma juu ya namba 7. Ishara ya namba 7 ni utimilifu na ukamilifu wa mambo yote. Tusaidie Bwana, kila kitu kikakae sawa, maana wewe mwenyewe ulisema, tazama na yafanya mambo yote kuwa mapya. Behold, I'm making all things to be new. Hivyo Bwana, kila kitu kikawe kipya kwenye wiki ijayo, kama ambavyo wiki ni mpya na utimilifu wa matendo yako ukawe mpya kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu, katika utukufu wako. Hata wale ambao wanasafiri katika wiki hiyo ijayo, basi tunaweka ulinzi, tunalituma neno kwenye hizo barabara na hayo mabasi wanayoyatumia katika jina la Yesu. Ukawepo ulinzi wanapokwenda, wakafike salama na wakatimize wanaoenda kuyafanya, na wakarejea tena Dar es Salaam wakiwa ni wazima na wenye afya njema. Tunawaombea hata waliotufuata kwa njia ya mtandao. Endelea Bwana kuwabariki huko walipo, wanaposikiliza ibada hii na kufuatilia maombezi na kila huduma, nao pia wakabarikiwe huko walipo, ili siku moja tuwe nao mahali hapa, na jina lako lizidi kuwa ngome imara, wenye haki wakalikimbilie. Asante Bwana kwa sababu umetufanya kuwa imara zaidi ya miti ya miherezi, tunafanywa kuwa imara zaidi ya kuvuka ukame na majaribu. Tunasimama mahali palipobomoka na kusawazisha palipoparuza. Ikawa ni wiki ya ushindi. Kama kuna mtu ana interview wiki hii, ana interview mahali anatarajia ku apply kwa kazi, basi Bwana tunalituma neno katika ofisi hizo, katika jina la Yesu Kristo, katika cabinet hiyo ya watu ambao watasimama kumhoji mtu huyo, Bwana neno lako likajae katika eneo hilo na maarifa yako yakathibitike, ili kila mtoto wako apate furaha. Hata wale ambao ndugu zao ni wagonjwa na wadhaifu, labda wengine wamelazwa mahospitalini, tunalituma neno tena huko huko mahospitalini likafanye uzima, wakainuke katika jina la Yesu Kristo, wakasimame tena katika utukufu wako. Hata wale ambao ndugu zao wamedhulumiwa haki zao, wengine wamefungwa magerezani kwa makosa yasiyokuwa ya kwao, tunalituma neno la faraja likakomboe, likafanya ukombozi kwenye maisha yao. Asante Bwana kwa sababu unakwenda kutenda, tunakwenda kushuhudia matendo yako makuu. Tunayo hakika kwamba juma lijalo hapa tutakusanyika na kuelezea mambo makubwa. Tunamleta mikononi mwako mtumishi wetu, mtumishi wako mahali hapa, aliyewekwa mahali hapa, Prophet Daudi Tajiri. Tunamkabidhi mikononi mwako. Katika wiki hii endelea kumlinda na umjaze maarifa yako, uzidi kumlinda na kumtunza, mpatie amani ya moyo, mshushie maarifa yako na neema yako isimpungukie wakati wote. Linda familia yake yote, linda mipango yake yote, linda maono yake yote, azidi kukaa katika fungamano na wewe wakati wote, ili na sisi tupokee yote uliyoachilia kupitia utumishi wake. Asante Bwana kwa sababu umetenda, na tunaondoka mahali hapa kama washindi. Tunakushangilia kwa furaha kuu, tunapiga makofi na kelele za shangwe, tunasema hakika wema na fadhili zinatufuata siku zote za maisha yetu, na sisi tunakaa nyumbani mwako milele na milele. Katika jina la Yesu sema amen. Haya, shiriki neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Nenda ewe shujaa, ukafanye utajiri na ukafanikiwe katika jina la Yesu. Piga makofi na umtakie amani jirani yako. Twende na amani ya Bwana. Amen.